Right, mbele yenu mnaloliona ni mradi namba 2 wa viwanja vinavyouzwa, viko Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani. Viko jumla viwanja 46 tu. Viwanja vimepimwa vyote, vina ukubwa unaolingana, vyote ni square mita 400 400. Square mita 400, kwa watu ambao hamjui square mita ni sawa na miguu 20*20 kwa pande zote nne. Kwa hiyo miguu 20*20 ndio square mita 400. Eneo ni kubwa. So far limetoa viwanja 46 ambapo kila kiwanja kina barabara yake inaingia na kutoka. Aha, viwanja ni vizuri sana, vyote viko tambarare, hakuna kiwanja ambacho kipo bondeni, sijui kingine kipo wapi, vyote ni tambarare. Na bei ya viwanja uliza sasa. Sasa nafanya sale, manake kwenye mradi namba 1 watu wengi walikuwa wanalialia na bei na ukata. Kwa hiyo sasa tumeamua kufanya sale, umeona, kufanya sale kabisa ile ya promotion kabisa. Bei kila kiwanja kimoja ni 1,200,000. 1,200,000 ndio bei ya kila kiwanja. Viwanja vyote vinalingana ukubwa, vyote ni square mita 400 kama nilivyosema. Kila kiwanja kinauzwa kwa bei ya 1,200,000. Kimbiji Golani ndio mahali ambapo mradi wetu huu upo. Viwanja vimepimwa na nyaraka zake za umiliki vina sales agreement kutoka serikali ya mtaa. So far hiyo ndio viwanja vyenyewe mnavyoviona mbele. Viwanja ni vizuri vizuri sana. Umeona eh? Umeona hiyo upepo safi nini? Kutoka main road kuja kwenye viwanja, nisahau kuambia umbali wake ni nusu kilomita, hata kilomita hajafika, ni nusu kilomita, ni walking distance, unaweza ukatembea hata kwa miguu fresh tu. Kwa hiyo labda ni sign out namna hiyo, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Viko viwanja 46 tu, only 46 plots. Kwa hiyo mnaweza kuona mradi huu ni viwanja vichache sana. Mtu mmoja anaweza akachukua viwanja vinne, vitano, viwili, whatever, unaweza ukavidouble. So kwa atakayehitaji ramani ya viwanja anaweza kanicheki kwenye WhatsApp nikamtumia chap. Namba ni 0718 93 64 16. So ni text WhatsApp niandikie, naomba ramani ya viwanja 46 vya Kimbiji Golani, nitakutumia, then utakuonyesha viwanja ambavyo viko available katika ramani. Kuna ambavyo vitakuwa vishachukuliwa vimewekwa colors zake, nitakwambia viwanja namba fulani fulani na fulani ndio viko available, kwa hiyo utakuwa unachagua pale na mambo mengine yakaendelea. So far route kubwa ya kuja kuonyeshwa ni kila Jumamosi, tukianza na Jumamosi hii ya let's say Jumamosi hii ni tarehe ngapi? Jumamosi hii ngoja. Hivi Jumamosi ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Kwa Jumamosi? Jumamosi hii tarehe ngapi? Nadhani Jumamosi hii ambayo ni tarehe 1. Safari ni Jumamosi. Hiyo nadhani ni tarehe, sina uhakika na tarehe, lakini Jumamosi ni hii. Jumamosi hii ambayo tumeanza nayo hii. Kwa hiyo tarehe Jumamosi hii ndio safari inaanza. Lakini so far this round tuna wale watu ambao walikuwa wanalalamika kwamba maybe Jumamosi ana mambo mengine, hana muda wa kuja kuonyeshwa. Kwa project hii ya sasa hivi watakuwa na uwezo vile vile wa kuja kuonyeshwa mmoja mmoja kwa atakayekuwa yuko tayari, umeona, kwa wahitaji wote. Kwa hiyo hata kama unakuwa haupo Jumamosi, hizi Jumamosi utakuwa haupo available, kuna mishemishe nyingine, utanicheki tu kwenye namba hiyo niliyoitaja hapo, alafu utananiu nitaku connect na surveyor wangu atakupokea Kigamboni pale, ukishavuka feri kutana, naenda kukuonyesha. Nadhani nitakuwa nimeshaeleweka, ila safari kwa ujumla ambazo mimi DalaliMwanamke nitakuwa nawapeleka ni kila Jumamosi, ingawa naamini viwanja hivi ni vichache sana, kwa hiyo sidhani kama vitakaa zaidi ya wiki mbili. Nadhani ndani ya wiki moja tu. Bei yake ni nzuri, viwanja ni vizuri, kwa hiyo Jumamosi hii mimi mwenyewe binafsi, kwa ambao watataka kupelekwa na mimi Jumamosi hii na Jumamosi ijayo, yaani Jumamosi hii na Jumamosi ijayo ndio nimezitenga mbili kwa ajili ya kuja kuwaonyesha wateja mimi physical. Ila kwa ambaye atakuwa katikati ya wiki hana muda, Jumamosi hii hana muda, anaweza akanicheki tu vile vile, ataonyeshwa. Masavea wangu ameshajipanga wako kwa ajili ya kuwahudumia, umeelewa? Kama Jumatatu ndo una muda, Jumanne una muda, unanicheki one day before na connect na surveyor yangu, anakuja kukuonyesha, unaweza kufanya chaguzi zako mwenyewe. So far nadhani nimeshamaliza namna hiyo. Sorry kwa video kuwa ndefu, nimetaka niongee vitu vyote at least vikamilike, ili unapokuwa unakuja unakuwa unajua nini kinaendelea, unaenda kufanya kitu gani, umeelewa? Yes, karibuni sana.